Ugomvi tatua, tumia hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza, kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Koko.
Abe.
Siku hizi umeanza utaratibu mpya.
Kwa nini baba?
Kwa sababu umesema hichi chakula ni cha mama na hichi hapa ni cha baba. Kwa hiyo huo ni utaratibu mpya.
Hapana baba. Mama aliniambia hapendi chumvi nyingi, hicho chakula sijaweka chumvi kabisa.
Mhm.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Ah, Bakari. Habari yako bwana?
Safi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, kwema.
Kwema.
Hivi mzee, jana ulivyokuja kuniomba chenji ulinipa shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Ehe. Na mimi nilikurudisha shilingi ngapi?
5,000 za noti ya 1,000 moja. Tena nimetumia zote. Imebaki hii tu. Kwani vipi?
Basi jana itakuwa nimepoteza hela.
Umepoteza hela?
Mhm.
Shilingi ngapi?
Ninakaribia 50,000 nzima.
Mariam, tusipoteze muda. Usimwone yuko peke yake hapa. Kuna wengine watatu hapa. Nimepewa dakika 10 tu Mariam. Ukikosa hizo pesa sina uhai tena mimi.
Okay, subiri.
Mke wangu,
Hivyo Bakari, unajua kabisa kwamba pale pana mkusanyiko wa watu. Kuna wezi, kuna vibaka, kuna takataka za kila aina. Unakwenda na hela zote hivyo?
Jana hata sielewi nimepoteza kwenye mazingira gani ile hela.
Pole sana.
Haya mzee, mimi nashukuru.
Haya bwana, tafuta zingine tena, ndio zimeshapotea hizo.
Haya mzee, baki salama.
Haya, asante.
Haya.
Wajinga ndio wale wao. Shamba ni nguvu, lakini mjini akili. Tutakula wapi sisi?
mbona sikuelewi?
Kwa nini mama?
Wewe umeniambia kwamba baba yake Koko amepiga simu anataka azungumze na Koko. Lakini Koko nimemuuliza kasema hujampelekea simu. Sasa hiyo simu ilikuwa ni ya nani?
Ni kweli mamangu, nilizania babake na Koko, lakini nilitofautisha namba. Walikuwa wenye takataka wamekuja kufuata taka. Kwa hiyo naenda kuchukua hela niwalipe.
Mm. Sawa.
Ngoja kwanza usiondoke. Ngoja bwana unaenda wapi? Ngoja, unajua tofauti mlivyoondoka tofauti na mlivyokuja. Sasa hapo unapata nyimbo nzuri unamwimbia mtoto. Mtoto yule kwani baba na mama walisemaga nyuma utapata kimwana.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Umeona alivyopendeza? Yaani unajua Robi, kuna vitu duniani mtu unakuwa unakula uamini kama unakula. Mtoto kama huyo nzuri. Watu tunaishi lakini wewe mwenzetu umezidisha kuishi.
Inatosha. Ah, shemeji yako huyu.
Unaishi.
Bwana ngoja tukapumzike bana. Wewe naona unaniangalia macho kama. Sipia sana shemeji yako. Wewe naona unamwangalia angalia tu machoni sasa. Anakuongelesha nini?
Basi leta nipokee miwani.
Wewe naye bana. Shemeji yako huyu bwana. Unatolea macho shemeji yako.
Mke wangu, naomba uwe makini sana na hao watu wa taka, kwa sababu mwezi ulioisha wametusumbua sana. Sasa hakikisha unachukua risiti.
Stani. Stani.
Eh, baba.
Ah, vipi baba? Ah. Mbona mkiitwa jamaa anakuwa na wajizi sana?
Nilikuwa ndani mara moja.
Kuna vumnogea kulala wewe.
Sikuwa nilikuwa nimelala na wewe. Nataka tu baba aseme hapa nionekane ndio hivyo.
Unaanza viti.
Huyo kakako yuko wapi na?
Ametoka asubuhi asubuhi.
Doris.
Huyo tamweza Tanganyika nzolo leo anatulia.
Hamna jinsi hapa. Ah. Roho naiweka wapi? Naomba jamani msizungumzie mambo yenu ya hospitali. Nawaona tu, nawaona tu. Nipelekeni kwetu jamani, nikafie nyumbani.
Useme hivyo Adam. Yaani kuumwa tunazungumzia mambo ya kufa.
Nitaotia gharama nikifia mjini. Nirudi nyumbani kule jamani, inakuwa rahisi. Jamii nisikilizeni basi.
Pole, usilie.
Hapa ni nyumbani tu jamani, nisaidie, tusaidie weka. Bakari akisha nafika nyumbani kwetu.
Lakini Adam, hata ukisema hivyo mi bado sipafahamu nyumbani kwenu.
Nyamisi atakuelekeza kufika nyumbani kwetu. Pale utamkuta dadangu, yani mdogo wangu mimi kabisa. Hata wapokea tu vizuri jamani, nikafie pale jamani, alikufia baba na mama.
Adam, najuta mimi kwani nimekuja huku Adam, mbona nibaki kule kule kijijini?
Shemeji, kuna umbali gani mpaka kufika huko?
Shemeji, hata pakiwa umbali kiasi gani, fanya tu mpango tupate gari nimpeleke.
Hebu nuka basi kwanza uvae fulana.
Sawa.
Mshike mshike.
Mume wangu, mara hii ndio umeshashiba?
Eh.
Mbona hata ukula sana?
Nimeshiba sana mke wangu.
Basi nikupunguzie hichi changu kingi.
Hapana, nimeshiba.
Kidogo tu.
Nimeshiba baby.
For me.
Kula kisije ikapoa. Halafu nitatoka kidogo. Kuna sehemu naenda. Ila baada ya dakika 45 nitakuwa nimesharudi.
Sawa. Usichelewe.
Usijali.
Nakupenda.
Nawe pia.
Mimi nimewaita jamani kikao hiki cha dharura mara moja tu. Hapo kwa dada mwenyewe yuko kwenye watu wanaita wengine 7, wengine 72. Lakini kikubwa zaidi nilichoweka kwenye kikao hiki ni kuishi vizuri, kuishi kwa amani, mpendane, mwe watu hata akiona sema wale ndugu wa fulani, yule mtoto wa fulani. Dada, kama unavyojua, unatakiwa uwe na heshima kwa mumeo. Bwana Kobero wa leo au wa jana si wa kipindi kilichopita. Bwana Kobero alikuwa ni mlevi kweli kweli,
Sana.
mpaka akipita barabarani watoto pia wanamzomea.
Aibu kabisa unaona mtu.
Lakini amekwenda, Mwenyezi Mungu amemjalia salama, amekuwa ni mtu sasa hivi wa kutegemewa na kila mtu.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh vipi?
Unajua siamini macho yangu unajua. Ndio wewe Kobero nayemjua au nakufananisha?
Ndio huyo huyo unayemuona.
Niache. Mimi sitaki. Kobero sasa hivi unagonga kilemba.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Umekuwa stars.
Ndugu zangu au rafiki zangu, hivi mnavyoniona sasa ndo maisha yangu yatakavyokuwa.
Nilitamani kufa kifo kirahisi, naenda kufa kifo cha uchungu.
Adam, usiseme hivyo.
Jamani, wengine wanakufa usingizini tu. Ya kuvaa leo mimi navalishwa, mimi nakuvalishwa kweli. Kifo gani hiki jamani kinanikuta mapema. Jamani, kifo. Hivi jamani, Nyamisi, hata nikifa nitunzie penzi langu mwenzako nakupenda ukweli ukweli.
Niseme hivyo Adamu.
Hii dunia naiachaje na kuachana nani upweke huo Nyamisi?
Usiseme hivyo Adam. Jitahidi uinuke.
Ninyanyuke eh? Najitahidi, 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 najitahidi. Nahisi kwamba naweza. Naweza.
Sisi ndugu pia tumefurahi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni heshima, umheshimu mumeo. Sio tena leo na kesho tayari mnaanza migogoro.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Huyu tena kwa kumwambia sana huyu.
Kikubwa bwana Stan na dada zako, mnachotakiwa kama kuna jambo lolote ambalo ni dogo kabisa, basi kaeni tu mlisawazishe. Umeshaelewa dadangu?
Tumekuelewa kaka.
Sije kawa kila siku mara si baba huku kuna jambo fulani. Hapana jamani, hebu tuacheni kwanza tulime.
Uwaambie watoto wako hao, na wao ndo wanasababisha mambo yote haya, mambo ya kupigana pigana simu.
Wewe usitake niseme ya kwako na wewe.
Mimi heshima pia, si unaona? Heshima inakosekana. Yaani wananikuta mimi kama mtoto mdogo, wao ndo watu wazima.
Baba, hebu endelea kumsema.
Kama umeweza kubadilika wewe, na mimi nabadilika. Ila banke mwanangu mimi siache. Kobero, Mungu akubariki sana. Kwa neema zake upate nguvu zaidi hapo. Umpende mkeo, mpendane, msiachane.
Amina.
Kisa ikawa pombe.
Amina.
Mwanangu, wewe ushaoa. Mume wa mtu sasa hivi. Maswala sijui umeelewa leo pombe haipendezi. Tuachie sisi vijana ambao hatujaoa.
Sio tena huko umekunywa mipombe yako umerudi chakali, watoto wanaanza kukufukuza. Gabelo, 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 cha pombe, cha pombe. Haipendezi.
Sawa sawa.
Jenga maisha yako ukubwani uje kula mali zako. Sio tena unakuja unazomewa na watoto, ushazeeka pakulala una watu wanakujambisha.
Kweli kabisa.
Habari?
Nzuri.
Kwema?
Wema.
Shikamoo.
Marahaba.
Za siku.
Nzuri.
Maendeleo.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sio unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Ah, nafikiri kwa umenisahau. Kuna siku moja hivi kijijini kwa mganga mwenye mkuu nilikuta yeye na binti yako mmoja hivi Clara.
Kweli nilikuwa na mwanangu Clara, lakini mwanangu, yani kipindi niko kule nilikuwa sina kumbukumbu ya kumjua mtu yoyote. Lakini nashukuru kwa sababu umeniona, umenikumbuka, pia na mimi nafurahi.
Pole. Vipi lakini mlifanikiwa?
Tulifanikiwa.
Mamangu leo nimefurahi, yani kama bahati.
Kwa nini?
Nimeanza kukutana na mwanao Clara, sasa kuja kukutana naye.
Yaani yao kama mapacha.
Sasa mapacha mimi ndo kanizaka.
Bora tange kuzaa kaka. Mkikutana na stani kama kulwa na doto. Wakati mtu na shangazi yake.
Una kazi.
Wewe mwenyewe unajua jinsi gani watoto wao mimi wananidharau. Sio Doris, sio Beka, sio huyo.
Tusameheni jamani, tumechoka.
Tunakuelewa kaka.
Kikubwa zaidi ndio hicho nimewaitia. Ninachohitaji mimi mkae kwa amani. Mpendane, mwelewane. Likitokea tatizo mwene dada yako huyo hapa. Mnalisawazisha. Stani nayo limetokea tatizo lote, unakuja kwa shangazi yako. Mnakaa mnamaliza tatizo. So ikawa kila siku si simu simu kuja mjini. Watu pia sasa hivi wametuzoea hapo kijijini pia. Wakifika kufuli, wapo hao tayari wako mjini hao.
Hivyo hivyo.
Hilo jambo jamani, hapana, tafadhalini. Tuacheni. Na sisi kidogo tupumzike, mioyo yetu itulie. Tumeelewana eh?
Sawa.
Haya. Au wakija bana mtatuja kuagia, sisi tunaondoka.
Na huyo Doris huyo, naombeni mumkalishe chini jamani. Mumseme kila siku ye nyendo nyendo nyendo, inakuwaje? Ha?
Doris anasikia. Mimi sasa hivi nina mwezi kwangu sijamuona.
Tuache sisi tuje kujambishwa uzeeni huko. Hatuna chochote sisi, pumbavu wakubwa. Mungu akubariki.
Ule ukweli kabisa kwamba mimi na pombe basi abadani siwezi kurudia pombe.
Abadani.
Kobei, kila la heri mwanangu.
Sema mwanangu, so siku ya hapo tena umejikoroga eti umekunywa pombe kidogo umeelewa unapita maskani. Tutakutia makofi mwenyewe utashangaa.
Siwezi kurudia tena pombe.
Ukijijua umeelewa tutafuta njia ya kurudi nyumbani kwako kalale.
Sawa.
Sure. Hiyo itakuwa lawama mwanangu.
Sasa kwani sina maneno basi. Abadani. Pia usije ukapita ukiwa umeelewa.
Haina shida.
Abadani huwezi kurudia pombe.
Siwezi kurudia pombe.
Abadani usije ukapita ukiwa umeelewa.
Ah, poa.
Bali.
Shukrani.
Haina noma.
Poa.
Sema ndo ukalili. Ukijiona siku umeelewa, yani ushajijua bwana nimeelewa. Baba badilisha njia.
Yaani ninavyokuambia mimi na pombe basi.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Sio kuna huku umejichanganya, umejitia, umepita maskani.
Msijali.
Baba tutakutia makofi baba.
Siwezi kunywa tena.
Haya, kwani sisi tuna maneno? Sisi hatuna maneno.
Dua zako.
Haya.
Clara mwanangu mie.
Ndio.
Umemkuta wapi?
Nimekuta hotelini na kijana mmoja hivi mweupe ana rangi hapo.
Mweupe mweupe. Tafadhali mwanangu naomba unipeleke.
Kuna nini kwani mama?
Hakuna kitu chochote nakuomba tu, naomba unipeleke. Kweli mwanangu nakuomba tafadhali, naomba tu unipeleke.
Haya sawa. Usijali twende.
Haya twende.
Haya, kwani tumetokea nini mama? Kweli.
Tangu kuachika kwa tena imekuwa tatizo. Twende mwanangu.
Kwa hiyo mpaka makondakta madereva wanawazoea.
Nakwambia mpaka tunachukuliwa bure.
Imezoeleka.
Tunachukuliwa bure.
Inabidi sasa mpewe mpande bure sasa kuemea jamaa. Jamani.
Kasema hawa si hapo hapendi shida. Hata kama kuna watu wamekaa tutapisha sisi.
Ndiyo mke wangu.
Mungu. Njoo nyumbani.
Aloko. Wifi. Tayari. Kila kitu tayari? Tayari, kila kitu tayari. Basi sawa wifi yangu, nakutegemea wewe, naomba usiniangushe. Haya, sawa.
Kijana. Njoo. Njoo.
Mungu wangu. Mimi hapa.
Njoo hapa. Habari yako?
Ah, safi.
Salama kabisa.
Salama.
Sawa, sisi ni maafisa wa usalama kutoka kituo cha kati.
Ah.
Kuna watu wetu tunawahitaji wako humu.
Watu wenu? Kina nani hao?
Clara.
Clara. Wewe mbona watu mimi sije kuona wala kusikia?
Kwa makini kijana na majibu yako. Tuko kazini. Sawa?
Nafahamu.
Wapo wapo.
Watu mi Ngoja Wapo
Lete pingu, lete. Lete pingu. Mariam. Mariam. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Wako muli afande nakukwambia tena mimi nakusaidia kabisa. Mimi siwezi
Acha kutuchanganya. Twende. Ndio tuoneshe.
Wako afande.
Twende.
Sasa kwa nini? Mimi nitakusaidia. Kwani kuna tatizo?
Usilete mzaha.
Wako hawa wawili. Mmoja mwanamke, mwingine chalo chalo hivi. Kiona tu kana tunastahili kukamatwa afande. Kitu kidogo mimi nakiona kweli. Eh? Oh, kitu kidogo tu. Huyu yupo huko. Eh?
Ugomvi tatua, tumia hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu.
Kiambiwa kitu chunguza, usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa, maneno